Wawekezaji katika sekta ya utalii humu nchini wamehimizwa kutumia fursa zinazotolewa na Magical Kenya Travel Expo kwa ajili ya kujenga mtandao na kuanzisha ushirikiano na wanunuzi kimataifa, lengo likiwa kuboresha sekta ya utalii humu nchini. Hayo yalibainika wakati wa uzinduzi wa maonyesho ya mwaka huu ya Magical Kenya Travel Expo yaliyofanywa na katibu katika Wizara ya Utalii John Ololtua, maonyesho ambayo yanatarajiwa kuanza Oktoba 2 hadi 4 katika bustani ya Uhuru Gardens jijini Nairobi.
Maonyesho ya kila mwaka ya Magical Kenya Travel Expo kwa muda sasa yamejithibitisha kuwa maonyesho makuu ya biashara ya utalii katika eneo la Afrika Mashariki. Maonyesho hayo hukutanisha watoa huduma wa ndani, wa kanda na kimataifa, mawakala wa usafiri, mashirika ya kusafiri na wadau wengine katika sekta ya utalii. Wakati wa kuzindua toleo la 14 la maonyesho ya mwaka huu, katibu katika Wizara ya Utalii John Ololtua alisema maonyesho ya MKTE yamekuwa chombo muhimu katika kuwezesha biashara za kiutalii na kampuni mpya kufikia masoko ya kitaifa, kwani zaidi ya asilimia 60 ya makampuni ya kusafiri yanayoshiriki katika maonyesho haya hayawezi kumudu kushiriki maonyesho nje ya nchi.
So I want to take this opportunity to inform everybody that as we prepare for this event, let us continue sampling the good attractions that we have in the country, and let us team up as we prepare to welcome the guests who we expect to be about over 5,000 that will be coming to our country. That will be a very good opportunity to promote even business in our country, to promote the economy and so on. So I want to really call upon everybody to support this. Thank you so much.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya utalii June Chepkemei alisema maonyesho ya mwaka huu wa mwaka 2024 yatapata matokeo bora kuliko ya mwaka jana ambapo MKTE ilihudhuriwa na wajumbe zaidi ya 3,000. Toleo la mwaka 2024 linatarajiwa kuvutia washiriki 5,000 na wanunuzi waliokaribishwa 160, ikiwa ni pamoja na zaidi ya vilabu vya wanunuzi 100.
Okay, we are expecting at least 5,000 attendees from 30 countries. This is a growth from last year where we had 3,000 from 25 countries. The reason we are here this morning is to begin the journey with the partners here in Kenya to really start reaching out and inviting the world to come to Kenya. Because what this does is that it then enables us to have partners out there that can support us to market Kenya. So hence the reason we are meeting this morning, just to introduce the program and to begin to onboard the partners.
KTB inalenga kuvutia wageni milioni 3 ifikapo mwisho wa mwaka 2024. Nikiripotia Dira ya Hope, jina langu ni Ian Githuku.